Unakuta mwisho wa siku unajikuta umeangukia kwenye kujichua ambayo inaitwa masterBATION au pornography. Unakuta mtu ameangalia picha za zinaa, uzinzi, amechati na wanawake. Sasa mwisho wa siku tamaa, Biblia inasema tamaa ikishachukua mimba huwa inazaa dhambi, na dhambi hiyo huwa inazaaga mauti. Sasa tamaa ikishachukua mimba inadaka, unajikuta unaingia kujichua. Chukua sabuni, unajua unachukua mpaka sabuni kwenye. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kunitia moyo kwa kufuatilia vipindi vyangu katika mitandao ya kijamii. Mungu akubariki. Kwa hiyo maswali yako ndio yanayofanya hata mimi nazidi kutengeneza masomo mbalimbali. Leo nashukuru Mungu nimepata nafasi ya kwenda kukuandalia somo jingine ambalo linaweza likakusaidia ndugu yangu kijana wa leo, ndugu yangu anayepitia shida ambayo wengi sana, vijana wengi wanapitia shida kama hizo, sio vijana tu, mpaka wazee. Na somo la leo linasema nachotaka kufundisha kwamba jinsi ya kushinda uasherati na zinaa kwa vijana. Unawezaje kushinda uasherati? Unawezaje kushinda zinaa kama mtu ukiwa kijana? Na Mungu akubariki. Basi moja kwa moja tutakwenda kwenye somo la, twende kwenye somo kwanza moja kwa moja katika Mithali 26, Mithali 26 pale 26:20 anasema hivi: moto hufa kwa kukosa kuni, bila machongezi fitina ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa neno la Mungu linasema kwamba moto unakufa kwa kukosa kuni, na bila fitina machongezi hukoma, na kwamba hata uasherati au uzinzi ni hivyo hivyo, unaweza ukafa kwa kukosa vichochezi. Maana kuni ni kitu kinachochochea ili moto ukazidi kuwaka sana. Sasa basi, nawezaje kushinda uasherati au nawezaje kushinda uzinzi? Mambo yako manne, kama sio manne basi ni mambo matano tu ambayo ni ya msingi sana. Jambo la kwanza ni kutazama picha chafu mitandaoni, kwa sababu katika maisha ya kawaida Mungu alipomuumba mwanadamu huwa haingilii maamuzi ya mwanadamu hata siku moja. Yaani Mungu mwenyewe alijipa mipaka, maamuzi ya mwanadamu huwa haingilii, na hata shetani pia hana uwezo wa kuingilia maamuzi yako, isipokuwa tu Mungu yeye huwa anatoa solution kwamba mwanangu, ukifanya hivi utaishi, ukifanya hivi utakufa. Na hata shetani na yeye pia ni hivyo hivyo, huwa haingilii maamuzi ya mwanadamu wa aina yoyote. Maamuzi yanatokana na nini? Yanatokana na wewe mwenyewe binafsi kuamua kufanya ama kutokufanya. Na tukiangalia basi katika somo letu tunarudi moja kwa moja kwamba shetani anachokifanya yeye ni kukuletea tu ushawishi. Ukishashawishika na akapata nafasi kwako, ndipo anatumia muda huo ndio kuanza kuwa kama lango la Ibilisi. Sasa yako malango mengi ya shetani, lakini nataka tuangalie vitu gani ambavyo vichochezi vinavyoweza kusababisha mtu akaingia kwenye tamaa ya uzinzi au uasherati. Je, unawezaje kutoka? Njia ni rahisi sana. Basi twende tukaangalie. Tumesema kwamba moto hufa kwa kukosa kuni, na bila machongezi fitina hukoma, na uasherati unakufa kwa kukosa vichochezi. Kichochezi cha kwanza ni picha. Picha hizi ambazo unakuta mitandao ya kijamii na posti. Unakuta picha za watu wanapenda kuangalia, vijana wengi wanapenda kuangalia picha za ngono. Nakumbuka miaka ya zamani hata mimi nilikuwa naangalia sana mikanda ya ngono, uasherati. Nilikuwa naangalia, natamani kuangalia wanawake wanapokuwa wanafanya uasherati kwenye mitandao ya kijamii, tulikuwa tunalipia mpaka fedha. Kwa hiyo unapoangalia tayari maamuzi yako yamechukua, umechukua wewe mwenyewe kwa maamuzi yako umetamani kuingia kuangalia vile vitu ambavyo viko kwenye media. Unaangalia uasherati ule jinsi unaofanyika, baadaye vinakaa kwenye moyo. Unajikuta sasa usiku umeweza kuwa umelala, unajikuta ile picha inaanza tena kukusumbua kwenye fahamu zako au kwenye fikra zako. Unajikuta mwisho wa siku umeingia kwenye mtego wa shetani, na kutoka hiyo eneo ni kazi ngumu, maana kinakuwa kama kifungo. Wengi wanatamani kutoka hilo eneo na wanashindwa na hawatoki kabisa, na hakuna anayeweza kutoka, na sio rahisi ukishaingia kwenye mambo ya kutazama picha mbovu mitandaoni au picha chafu mitandaoni ukaweza kutoka, sio rahisi, ni jambo gumu, inakuwa kama kifungo, na shetani atakutumia mapepo ya namna mbalimbali. Kesho ukiamka unatamani tena utazame picha nyingine. Kesho ndio maana kwenye simu unakuta kuna maudhui mabaya mabaya, unatamani uangalie na ile. Hicho kichochezi cha kwanza. Kwa hiyo cha msingi basi, utawezaje kuepuka? Kichochezi cha pili ni mtu anapoamua sasa kuvaa nguo fupi. Najua huyu anayevaa nguo fupi anakuwa anatumika kama lango la shetani. Najua anayetumika Tambua ni mwanamke anaweza kuvaa nguo fupi, anatumika kukushawishi wewe. Kwa hiyo ndio maana Sulemani anasema katika Mithali, mwenye hekima akiona dhambi hukimbia na kujificha. Inawezekana kavaa nguo fupi, unapomtazama Yesu anasema taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa bovu na mwili wako mzima tayari unakuwa una giza. Kwa hiyo giza likisha tawala kwenye mwili tayari moja kwa moja ile unapomtazama mwanamke hivi, kwa kumtazama amevaa nguo fupi, moyoni mwako unapopokea unajikuta ghafla umeingia katika tamaa. Hivyo ni vichochezi. Kwa hiyo moto unakufa kwa kukosa kuni. Kichochezi cha kwanza ni nguo fupi. Unakuta mwanaume akitazama lazima utatamani, unashawishika mwenyewe. Kichochezi kingine ni mambo ya filamu. Kuna filamu zingine zina maudhui ya kizinzi, maudhui ya kizinzi, hata mazungumzo au maongezi yanayotamkwa, maongezi ambayo wanaongea unakuta ni maongezi ya kizinzi au kuchatichati na magrupu ambayo sio sahihi. Unakuta mtu anakutumia magrupu ya mizaa, magrupu fulani, maudhui tofauti tofauti. Filamu nyingi unakuta zinafundisha mambo ya uzinzi, mambo ya zinaa. Unakuta anavaa nguo fupi, mama mkwe amekaa hapo, baba mkwe amekaa hapo. Wakati mwingine binti anaonyesha labda yeye ni kahaba, solution hatoi mwishoni kwamba ufanye nini. Unakuta mtu ameanza filamu ni kahaba na anamaliza kuwa kahaba hivyo hivyo. Kwa yale maudhui unakuta mtu amevaa nguo ina mpasuo kutoka chini mpaka juu. Sasa mtu unapokuwa unatazama zile filamu kwa macho yako, tazama, unaingia kwenye mtego moja kwa moja wa shetani. Utatamani kutoka, hautaweza. Hayo maudhui ya uzinzi. Ndio maana hata mazungumzo unaangalia hata mazungumzo yenyewe ni mazungumzo mabaya. Nikikusomea katika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 15 ule mstari wa 33. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 33 anasema hivi: sikiliza, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, msitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata magrupu hayo unayochati nayo, unakuta mtu anachati mwanamume na mwanamke, mambo poa, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Vipi, umelala? Ah, bado. Kwa hiyo yale magrupu yanakuvuta. Nimeangalia kwenye mtandao wa TikTok, unakuta usiku kuna kitu kinaitwa TikTok live. Mtu mmoja namwangalia, nilikuwa nimejaribu kuingia, wanapandisha majina mengi, wanayapandisha, njoo njoo, wanakuita mwanamke. Alafu kijana mmoja nikaona anatuma, anaongea na yule binti kwamba bwana, angalia ulivyokaa hapo bwana. Kwa nini usiachiachie hata kanguu hapo nyuma nione hata kidogo tu kamguu. Mwanamke anatikisa tikisa tu makalio namna hii, anaonyesha onyesha onyesha kidogo hata hapo basi. Wanawake wengine ni wenda wazimu mitandaoni, wameshavurugwa, ibilisi ameshawavaa. Na nilishafundisha somo la mapepo, ameshavaliwa na ile roho chafu, anajikuta anamuonyesha hata kaungile, kaumbile kidogo, anasema kweli kabisa, mauzui, unakuta unavutwa, mambo poa, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Kwa unajikuta unatamani, unazidi kuangalia, unavyozidi kuongea naye ndivyo ile roho inavyozidi kukuvaa. Kama ndio maana mwisho wa siku unajikuta umeingia, ukimkosa yule binti, dhambi ni mbaya, unaweza ukaamka hata usiku wa manane, utajikuta unaenda kwenye baa kutafuta mwanamke kwa sababu yale mauzui yanakuvuta na kuvuta. Ndio maana wengi sana wanaoingia ili eneo kutoka ni ngumu, bila uwezo wa Mungu akupe Roho wake Mtakatifu mwenyewe ili apambane na hizo roho chafu. Matendo machafu hayo huwezi kutoka. Ndio maana ukiona sasa, ndio maana wengi unaweza kusema sawa, mimi nimeshinda, naweza nikaangalia nisiende kuzini. Ni kweli unaweza usiende kuzini, lakini angalia, unakuta vijana wengi, tena hii sio vijana tu, mpaka wazee saizi hii roho ni ajabu. Unakuta mwisho wa siku unajikuta umeangukia kwenye kujichua ambayo inaitwa masterbation au pornography. Unakuta mtu ameangalia picha za zinaa, uzinzi, amechati na wanawake. Sasa mwisho wa siku tamaa, Biblia inasema tamaa ikishachukua mimba huwa inazaa dhambi, na dhambi hiyo huwa inazaaga mauti. Sasa tamaa ikishachukua mimba inadaka, unajikuta unaingia kujichua, chukua sabuni, unajua unachukua mpaka sabuni kwenye bafu, unaanza kujipiga masterbation. Tayari shetani ameshakupata nafasi, na kesho utatamani tena, unachukua picha za ex, utajikuta hivyo hivyo. Na ndio maana bila msaada wa kimungu haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Yuko mtumishi mmoja anaitwa Dr. Sule, huyo ni Muislamu, anasema kwamba haiwezekani mwanaume uwe na mwanamke mmoja, haiwezekani na uwezo ukashinda hiyo dhambi. Ni kweli kwa mtu wa dini haiwezekani, lakini kwa Yesu anasema nimekuja kutafuta na kuokoa. Anatafuta kwanza uko wapi, alafu anakuokoa kukutoa kwenye mitego ya shetani. Anasema kwamba nimewapa mamlaka kwenye Luka hapa nimewapa mamlaka. Mamlaka hiyo ya kutoka kwenye hicho kifungo anayotoa ni Yesu Kristo peke yake. Hivi hivi itakuwa ni ngumu. Na ndio maana neno la Mungu katika Mithali 6:32 anasemaje hapa? Anasema hivi. Anasemaje? Mambo ya zinaa. Anasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanye jambo litakaloangamiza nafsi yake. Nimekwambia maamuzi yanatoka kwenye nafsi ya mtu.
Ukiamua kuchagua dhambi ni wewe mwenyewe, Mungu haingilii. Ukiamua kuchagua kutumikia ibilisi, shetani haingilii, isipokuwa shetani anakuletea tu ushawishi. Ndio maana sema anayezini na mwanamke hana akili, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi. Ndio maana moto unakufa kwa kukosa kuni. Vichochezi hivyo ukiviondoa, ukitaka kutoka, ukitaka kuondoka kwenye vifungo vya zinaa na uzinzi na uasherati, kwanza acha kutazama picha chafu, acha kuangalia maneno ya mizaa. Anasema mazungumzo mabaya yanaharibu sifa njema. Ukitaka kutoka, acha kutazama wanawake wanaovaa nguo fupi. Ukimuona mwanamke, Sulemani anasema mwenye akili akiona mwanamke anakimbia na kujificha. Ni sawa sawa unamuona mama yako yuko uchi nyumbani siku hiyo, kwa bahati mbaya, utaendelea kumkodolea macho hapo hapo kama ni mzazi, au utaondoka haraka haraka? Wapo kwenye Biblia wana wa Nuhu wale walivyomchungulia baba yao waliwapa laana moja kwa moja, inakuwa ni laana. Kwa hiyo hata mwanamke ukimtazama, maadamu tu ni mwanamke ambaye ni lika aliyokuzidi, hata akiwa mdogo, tayari hiyo ni laana inakuvaa hiyo roho, unajikuta ghafla unaingia kwenye matatizo. Ondoa kwanza picha chafu mtandaoni, acha kuangalia nguo fupi, acha maudhui ya kizinzizinzi, badala yake sasa Yesu anasema neno langu likae ndani kwa wingi. Tafakarini neno la Mungu. Usiku ukikaa lala na neno la Mungu. Katika Zaburi ya 4 mstari wa 4 anasema tulia kitandani mwako, kitandani, tafakari neno la Mungu, soma neno la Mungu. Kama ni vijana basi mazungumzo ya mizaa, ukiona yameanza mazungumzo ya kizinzi, ondoka hilo eneo. Hapo nitambue ni vichochezi vinaanza vitakavyoweza kuletea shida. Kwa hiyo baadaye utajikuta dhambi inaondoka yenyewe yenyewe, baadaye moto unakufa kwa kukosa kuni, basi inazima. Ndio baadaye hapo Mungu anasema sasa, Yesu anasema bila mimi hamtaweza, ndio anakupa zawadi ya Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana wewe ambaye unafuatilia vipindi vyangu na Mungu akutie nguvu. Basi kwa dakika chache nitakwenda kukuombea wewe ambaye unapitia hichi kifungo. Hapo ulipo, kama hujaokoka hili eneo hutaweza kutoka mpaka uwe na Yesu. Basi mpokee Yesu jioni ya leo, fuatisha sala hii. Hicho kifungo kitakwenda kutoka chenyewe, moto unakufa kukosa kuni. Yesu anasema mimi nilikuja ili uwe na uzima kisha wanao tele. Ibilisi anakupa mauti, kazi yake ni kukutesa, mapepo yanatesa tu wanadamu. Lakini Mungu mpango wake tumtumikie yeye. Roho Mtakatifu akikaa, utajikuta mambo machafu yote yanaanza kuondoka. Basi fumba macho ni kuombee. Kama hujaokoka basi ni vyema ungeokoka. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unitakase, naomba unisafishe. Yesu Kristo, asante kwa kuniokoa. Kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote katika jina la Yesu, amen. Kwa sala hiyo mimi naamini kabisa Mungu ameshakusikia kama umefuatisha kwa imani. Na ukihitaji pia kwenye ibada, kama uko Dar es Salaam, najua napigiwa simu na watu wa Mbeya, wengine wanapigia simu watu wa Iringa. Nina watu wengi wanapiga simu. Wewe nipigie simu, namba yangu ya simu iko hapo chini, nimekuwekea, ipo hapo chini, Mwinjilisti Daudi Mahenge, endelea kunipigia simu. Kama utahitaji kusapoti channel yangu hata kwa sadaka yako yoyote ile, kwa sababu vitu hivi tunaweka mtandaoni, tunatumia bando. Mungu akubariki, lakini usife moyo, Mungu bado anakupenda. Amen. Kanisa nitakuonyesha endapo tu utanitafuta. Kanisa nitakutafutia kanisa sahihi. Kumbuka hizi ni siku za mwisho, manabii wa uongo wengi, manabii wametokea wengi. Kwa hiyo hivi hivi hutaweza kama hujui fedha original, pesa original usipoifahamu hutaijua pesa feki. Kwa hiyo Mungu akubariki. Amen.